Sababu watu wa Shuaibu walikuwa na tabia kama wale makafiri wa Maka walipoona Muhammad sallallahu alayhi wasallama anafanikiwa, ikawa wanakwenda kukaa katika zile barabara zinazoleta wageni katika ardhi ya Maka. Wakifika tu wanamkalisha kitako mgeni anayekuja, wanamwambia unaingia katika mji huu, tahadhari, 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 kuna mtu mmoja anaitwa Muhammad, huyo hata karibu yake usikae naye, lakini ukipata tatizo la kuwa karibu naye, basi jitahidi sana hata neno lake moja usilisikilize, maana ana maneno ya kichawi, ukimsikiliza hutoki. Na kweli kuna watu walikuwa wanaamini hivyo. Hata mmoja anasema nikaja mpaka katika Alkaaba, nikazunguka nikatufu kwa imani zao za kikafiri. Huyu bwana Mtume wakati huo yuko pale, anasema kila nikimuona yule bwana na sifa nilizopewa naziona zinatofautiana, kila nikizunguka nikawa namsogelea, nikawa namsogelea mpaka nikawa karibu naye, nikayasikia maneno anayoyasema, nikaamini kwamba sio ukuhani wala sio ushairi, huyu bwana alikuja akaslimu. Kwa hivyo na hawa walikuwa na utaratibu huo, wala tuqidu bikulli wala taqudu bikulli siratin tuiduna tuiduna, mkawa mnafanya uadui, watasudduna an sabilillah, mkawa mnawazuia watu wasielekee njia ya Allah. Man amana bihi, ay la tajlisu bikulli tariqin, musikae katika njia yoyote, tukhawifuna man amana, ikawa munawahofisha wale walioamini. Uzuri wa Qur'ani inakuja na sababu nuzuli, lakini wanawazuoni wanatuambia al-ibratu biumumi lafdhi la bikhususi sababi. Tusiangalie aya ilishuka kwa maana ya watu walikuwa wanakaa njiani kuwazuia Waislamu wasifike kwa Nabii Allahi Shuaib. Lakini leo tuangalie, kuna watu wanakaa njiani katika njia za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wakitaka kufanya jambo la kheri, wao wana block. Tumefahamiana eh? Ni hivyo. Kwa hivyo tusiisome aya kwa mnasaba ule ule, kwa watu walikuwa wanakaa njiani. Leo katika Zanzibar hii hakuna watu wanaokaa njiani kuwazuia watu wasiifate dini katika nchi hii, lakini kuna watu wanakaa katika maeneo, tunasema hivyo eh? Wale wacheza mpira mtanisamehe, huwa hawatoi pasi. Wenzetu wanaojua mpira huwa hawatoi pasi kwa kumuona mtu, bali huwa wanatoa pasi katika eneo. Anajua kabisa kwa hapa nilipo beki namba 3 atakuwa ameshapanda, kwa hivyo mimi napeleka mpira hapo. Sasa yule beki anakwenda kukutana nao mpira pale. Hivyo ndivyo wanavyocheza wenzetu, sio mpaka amuone mtu. Nani atakukuta wewe ukae peke yako alafu uletewe mpira peke yako? Kwa hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia kuna watu wanakaa maeneo katika kuufanya Uislamu usiende mbele, na kwa bahati mbaya wakati mwingine ni miongoni mwetu tuna majina ya Kiislamu, tumejitolea muhanga kuupigania Uislamu, lakini kumbe ndio maadui wa Uislamu na Waislamu. Tunafahamiana eh? Tayib. Qala Ibn Abbasi, Ibn Abbasi anasema kanu hao tunaowazungumza iliyoshuka aya kwa ajili yao walikuwa yuqiduna ala turuqati, wanakaa katika majia mbalimbali, almufayidhati, Ila Shuaibi, majia yaliyokuwa yanawapeleka moja kwa moja kwa Shuaibu. Fayatawaaduna, kwa hivyo wanaalikia kuwatesa na adhabu. Man arada almajia ilaihi, anayetaka kuja kwa Nabii Allahi Shuaibu. Wayasudunahu, wanamzuia. Wayakuluna, wanamwambia innahu kadhabun, Shuaibu ni muongo. Fala tadhhabu ilaihi ala nahwi ma kanat tafaluhu Quraishun maa rasulillah, kama vile walivyokuwa wakifanya Makuraishi kwa Bwana Mtume. Sasa kama Shuaibu muongo, kama Muhammadi ni muongo, si waacheni wenyewe? Si waacheni wenyewe wakaubebe huo uongo? Kwa nini muwazuie watu? Katika mlango wa biashara ni haramu kuwafuata wafanyabiashara njiani kabla hawajafikisha mzigo sokoni, kwa sababu inavyoelekea wewe unataka kuwadhulumu. Na hata kama umewafata wafanyabiashara tunguu, ukanunua tungule zao kule kwa kuwaongopea kwamba leo tungule sokoni zimebwaga, kwa hivyo mimi nimekuja kuzinunua kwa sababu nataka nikazihifadhi, ningojee siku ya soko. Kwa hivyo wakakuuzia kule, wakifika Mwanakwerekwe wakakuta tungule inauzwa kwa moja 300, wanayo haki ya kukwambia tupe tungule zetu, chukua pesa yako, kwa sababu ulichofanya ni udanganyifu. Kwa nini uwazuie watu wasiende kumsikiliza mwenyewe wakagundua kwamba huyu ni muongo au ni mkweli? Tunafahamiana? Tayib, aya zinaendelea, watabghunaha iwaja, mukawa munaitakia dini ya Allah ionekane kuwa ina kasoro. Na neno hili nalo ni gumu kulitafsiri. Maana yake tunapoiacha Qur'ani, tunapoziacha hukumu za Qur'ani, tunapoacha mafunzo ya Bwana Mtume, tukaamua kuchukua mafunzo yetu, maana yake tunasema kwa vitendo kwamba haya yaliyokuja katika Qur'ani yana kasoro. Kama yangelikuwa na faida tusingeliyaacha. Sijui unaelewa eh? Maana yake ni aya hiyo, watabghunaha iwaja, mukaitakia dini ya Mwenyezi Mungu ionekane kuwa ina kasoro. Kwa hivyo dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muongozo aliouleta Bwana Mtume ambao ni Qur'ani, eh? Sasa kama tukiiacha Qur'ani, tukaamua kuanzisha mfumo wetu, tukaamua kuanzisha sheria zetu, maana yake tunaisema Qur'ani ya Mwenyezi Mungu na sheria zake zina mapungufu. Lakini hatusemi kwa midomo, eh? Tunasema kwa nini? Vitendo. Wanasema lisanul hali, hali yetu ndiyo inayozungumza kwamba huku kuna kasoro. Tayib, ay turiduna an takuna sabilu, mnataka dini ya Mwenyezi Mungu iwe na kuonekana muwajan, kwamba ina kasoro, ghaira mustaqim, haikuthibiti na kunyoka. Bimaana taswiruhum anna dina Allahi, kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ghairu mustaqim, haiko sawasawa. Kama yaqulu dhalluna fi hadha zamani, kama wanavyosema wapotevu katika zama tulizo nazo. Nabii Allahi Shuaibu akiendelea kuwalingania watu wake, anawaambia wadhkuru, kumbukeni ndugu zangu, idh kuntum qalila, pale mlipokuwa wachache, fakatharakum, Mwenyezi Mungu akawafanya wengi, mkazaliana, mkawa na taifa kubwa. Kumbukeni neema hizo. Wandhuru, alafu angalieni, Kaifa kana aqibatul mufsidina, vipi ulikuwa mwisho wa wale waliokwenda kinyume na amri za Allah, waliofanya fisadi katika dunia, mwisho wao ulikuwaje? Mtu mwenye akili hujifunza kwa lililomtokea mwenziwe, yeye ndiyo anajifunza. Angalieni watu wa Luti, angalieni watu wa Hudi, angalieni watu wa Saleh, angalieni watu wa Nuhu, kimewafika nini walipokwenda kinyume na amri za Allah? Na sisi ndivyo anavyotuambia Mwenyezi Mungu, tuwaangalie hawa waliopita, waliowakataa mitume yao, wakazikufuru sheria zilizokuja katika dini zao. Maana yake tujifunze sisi kiliwafika nini.